Kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.
Hey, wanakimbizwa. Unataka kukimbia.
Ni miaka takribani miwili sasa nchini Kenya kumekuwa na mwendelezo wa matukio ya kigaidi ambayo yalikuwa yakisemekana kufanywa na kikundi cha kigaidi cha Al-Shabaab. Hii pia ikiendelea katika mwaka 2019 ambapo leo tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2019 shambulio kubwa kabisa na mlipuko wa bomu pamoja na milio ya risasi imesikika katika hoteli ya 14 Riverside iliyopo mjini Nairobi katika nchi ya Kenya. Mlipuko huo pamoja na milio ya risasi ambayo ilisikika katika eneo hilo la hoteli ya Riverside imesemekana kuwa ni shambulio lingine lililofanywa na kikundi cha kigaidi cha Al-Shabaab. Watu raia wa nchini Kenya hawakuweza kufahamu mara moja tukio hilo ni kwa namna gani limefanyika, lakini kupitia simu ya mkononi iliyopigwa katika kituo cha BBC na msemaji mkuu wa kundi la Al-Shabaab ameeleza kwamba tukio hilo limefanywa na kikundi chao na kwamba ni operation inayoendelea nchini Kenya, hivyo watatoa taarifa punde operation yao itakapomalizika na kutamka kwamba ni kwa namna gani wameweza kufanya shambulio hilo na ni kwa nini. Pia serikali nchini Kenya imetoa tahadhari kwa raia na watu wote waliopo nchini Kenya kwamba wasitumie simu za mkononi kuwasiliana na ndugu jamaa na marafiki kujuzana taarifa hii, kwani wanapofanya mawasiliano ya kuambiana taarifa hii, kikundi cha Al-Shabaab kimekuwa kikikamata mawasiliano ya simu za mkononi za watu ili kuweza kujua ni kwa namna gani wanaweza kufuatiliwa na kujitahadhari zaidi. Ikumbukwe kwamba nchini Kenya kumekuwa na mwendelezo wa matukio haya ya kigaidi ambapo mwaka jana pia pamoja na mwaka juzi kumetokea mashambulio makubwa sana ya kigaidi ambayo pia baadaye kundi la Al-Shabaab lilidai kuhusika na matukio hayo. Tukio hili lililotokea leo pia linawezekana likaingia katika record ya kuwa tukio la kigaidi kubwa kabisa kufanywa na kikundi cha Al-Shabaab nchini Kenya. Pia watu mbalimbali wakiwemo wasanii wa muziki nchini Kenya wametoa pole na wameendelea kuulaani vitendo hivi vinavyoendelea kufanywa na kikundi cha Al-Shabaab. Sisi pia Jicho la Uswazi tunatoa sana pole kwa raia wote wa nchini Kenya na kuwapa moyo kwamba tuko pamoja, waendelee kuwa na moyo wa subra katika kipindi hiki kigumu. Na pia serikali nchini Kenya haikuweza kutoa taarifa yoyote mpaka sasa hivi kuhusu tukio hilo, hivyo tusubiri vyombo vya sheria viweze kutoa taarifa rasmi ni kwa namna gani tukio hili limeweza kufanyika. Tazama video hii fupi, lakini cha msingi ni kuhakikisha una subscribe YouTube channel ya Jicho la Uswazi ili uweze kupata update nyingi zinazohusu tukio hili, kwa sababu mpaka sasa hivi serikali nchini Kenya haikuweza kusema chochote kuhusu tukio hili. Kwa hiyo tunasubiri vyombo vya sheria vitakavyotoa tamko lolote linalohusu tukio hili, pia tutakujuza hapa hapa Jicho la Uswazi.
Wanakimbizwa. Unataka kukimbia?